Karibu sana katika uwanja wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa. Wapo nyumbani siku ya leo Bandari FC wanaoalika Shabana Tore Bobe. Wapo tayari wanajeshi wa timu zote mbili, wanaongozwa na mapilato ya siku ya leo, wanakwenda kusalimiana na atakaongoza mchezo wa siku ya leo. Kikosi chake Ken Odhiambo, mfumo wa 4-4-2, yupo James Omusinde Ashisoma. Pilato leo ni Dickens Mimisa, atasaidiwa na Samuel Kuria, Adan Tadicha na Fanuel Omire, Peter Okidi. Matokeo mazuri kwa mfumo 4-3-3. Maxwell Mulili anaaminiwa tena, atalindwa na Elvis Osoka, Jojo Nyango Rakodizo, Ken Odhiambo, mwalimu kwa faida Bandari. Peter Okidi amekuwa na msururu mzuri wa matokeo, lakini yes, ngoma ianze. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Mbaraki, karibu sana Estadio de Mbaraki, karibu sana Ganjoni, karibu sana kaunti ya Mombasa 001, ligi kuu taifa la Kenya. Bandari yupo nyumbani, Shabana yupo ugenini. Male Misira, Misira! Kitakachomaliza mashabiki wa Shabana ni furaha tu na utamu wanaoendelea kupata. Kabla kuku kumeza punje la mtama, wakaambua shughuli ya rangi iachie ubuyu tu. Pressing nzuri, wakawanyima nafasi ya kupiga pass. Fidel Origa akaipata Misira Migiro. Oh, James Omusinde Ashisoma anapata tabu mapema. Bandari wanaduazwa kwao. Brian Misira Migiro M10. Mwavalo amekwenda chini, mala anaendelea, pasi imepigwa kwake Dennis. Amepata mpira, nafasi Ezekiel! Ezekiel Delphin Muri Almanusra aweke chuma cha pili. Leo Bandari wana kazi kweli kweli. Light angelipatia mwelekeo uzuri, ingelikuwa ni sabu tofauti, ila aliupiga uzuri tekniki yake. Izadin imefika kwake Beja Nyamawi, toka kwanza Beja, Beja kataa. Maxwell Mulili Muchesia, Beja Nyamawi alikuwa amekati nzuri, memtoka kwanza akaachia kitu, lakini Maxwell Mulili Muchesia aliona mpira ulipokuwa unakwenda. Good striker, good shot, lakini good goalkeeping toka kwake Maxwell. Anakaa na mpira uzuri Brian Mishira Migiro, hali kadhalika Darius Msaga, lakini hapa ali overstretch mikono yake, moja kwa moja imekuwa ni foul ile. Mchezaji wa kwanza kuingia kwenye buku lake Dickens Mimisa leo. Mwavalo amepoteza mali, ametafutwa Brian Mishira Migiro, amefika Brian Mishira, anamtoka, oh, amekwenda chini, ah! Amekataa Dickens Mimisa. Mashabiki wote wa Shabana wamenyanyuka, alikuwa amemgeresha uzuri Brian Mishira Migiro, kwa amemtoka Swale Pamba. Wameteta sana mashabiki na benchi la kiufundi la Shabana. Beja Nyamawi sasa, Nyamawi Beja kwake William Wadri, Wadri William, offside, offside. Imeonekana na Adam Tadicha na alikuwa amezidi tena, amezidi kweli kweli. Ndiyo, mpira umekwenda kwenye nyavu, lakini sio goli, halitasimama, litakaa. Kipindi cha kwanza wende na uongozi, na papo hapo Pilato Dickens Mimisa akiari kumaliza kipindi cha kwanza kilichokuwa na nafasi, lakini nyingi zimeshukia Tore Bobe Shabana. Brian Mishira Migiro, star of the first half, amewapa uongozi. Raundi ni ya 16 na papo hapo. Karibu sana, karibu tena kwa kipindi cha pili, karibu tena kwa 43 45 za kipindi cha lala salama. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Ogachi Mazembe ametoka na William Gitamu, amekwenda chini, ni foul.
Ameiona Dickens Mimisa. Mazembe amekwenda kusimama, amesema ni hapa. Wanasema ameanguka ndani. Yes, ameangukia ndani kimwili. Izadin Ramadhan Juma ameleta, oh! Save bora kabisa toa kwake Maxwell Muchesia Mulili. Kwa umepigwa uzuri, mpigaji naye aliupiga uzuri kweli. Ameanza tena William Gitamu, tan nzuri. Gitamu amerudi kwake Fidel. Hezekiah na mali kwake Hezekiah tena anaileta kwake Mishira Migiro. Migiro nafasi, Mishira, oh! Good tackle. Alikuwa ameachiwa Mishira na nyavu Omusinde, lakini tackle nzuri yake Swalehe Pamba kumnyima Mishiro au Mishira Migiro. Almanusra hapa sasa ndipo alipoifanya kazi nzuri Swalehe Pamba. Izadin Ramadhan Juma anaimimina ndani cross huko. Molili ameiondoa kwanza. Beja kwake Fidel. Fidel easy catch na ameishika na mbwembwe. Kibavu amekwenda chini. Ogachi Mazembe anaiondoa mali. Imetoka. Dar es Msaga Mnyambo analeta uhuni na unaishia kula njano. Mali ya kurushwa ile ilikuwa pale, akaipiga teke ili Bandari wasiweze kuirusha haraka. Jaribu kukati ndani, Muhammad Adere anaitaka, amenyimwa. Joseph bado ameipeleka pembeni kwake Siraj. Siraj Joseph, Siraj, Siraj tena kwake. Oh! What a goal! Alianzisha yeye Joseph Onyango na amekwenda kuimalizia mwenyewe. Hii ndio Bandari sasa. Uwanja wa nyasi unaruhusu bali kupigwa. Kauli yake mwalimu Ken Odhiambo, wamenyanyuka mashabiki wa Bandari kutoka Kisauni huko mpaka Changamwe, kutoka majengo ya Likoni mpaka majengo ya Msaji. Moja kati ya bao zuri kabisa kuweza kushuhudiwa lilipopaswa kweli kweli. Siraj Mastermind mwisho wa siku alianzisha vita, anamaliza vita. Mizani imebalance. Hii ni Bandari, ni yetu. Anaambia it's okay, it's okay. Asogea hapa basi. Anaingia kwenye buku na kula kadi ya njano. Kile anasema ni sawa, tumekomboa. John Macharia sasa, Masha anaitaka William Gitamu, amepewa Gitamu, anaileta ndani, imekatwa, bado mali inapiganiwa. Gitamu, Gitamu, oh! Hey! Double save yake Maxwell Mulili Muchesia. Oh my God! Hata mwalimu Ken haamini. Macharia John alimwandalia William Gitamu, akaileta chini 45. Ya kwanza Gitamu akajaribu kuipiga akakataa. Ya pili Beja Jamawi akakataa kwa mara nyingine. Maxwell Muchesia Mulili, what a goalkeeper! Huenda akapata sare ya sita msimu huu Shabana, lakini sare ya nane kwa Bandari. Naye Dickens Mimisa kama amesikia kauli yangu, ameyari kumaliza pambano. Mashabiki wa Shabana wameridhika na alama moja. Msimu uliopita hakupata kitu, msimu huu tayari ameondoka na moja mbele ya Bandari. Bandari FC matajiri wa Pwani goli moja, Shabana Tore Bobe moja. Hii ni sauti ya beki asiyeweza kupirika Ali Salim. Till next time, goodbye.